Nani amehusika kwenye uandishi?
This guy anaitwa Mike Song pamoja na Tufi Paul Maker, wote walikuwa wako behind this project. Kwa hiyo shout out to Mike Song, producer Paul Maker. Sio sijajua sio ghali sana wala sio ya chini sana, ila ni kiwango cha kawaida. Like 2 million, only that.
Sawa.
Milioni 2 tu but
Ah, milioni 2 kweli ipo, hauna tongopea.
oh, kweli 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 ni kweli, siwezi kudanganya kwa sababu naanza nao kazi ni watu ambao tunasaidiana ili kupanda. Kwa hiyo it's a work team, ni watu ambao we are just tunainuana. Kwa hiyo I think it's a fair price kwa director na kitu alichokifanya ni zaidi ya alichoniambia. Kwa hiyo shout out kwake, yani I hope atafanya vitu vingi na vikubwa zaidi ya hivi. Exactly, kuna EP inakuja, kuna collabo zinakuja. Kwa hiyo watu tu wakae tayari kumsikiliza IFAAH, kumpokea IFAAH, kumwangalia IFAAH ni nani. Kwa sababu sihusiki tu na mambo ya mziki, nahusika na mambo ya charity. I do charity pia, na ndo kitu ambacho nataka kibebane, kiongozane na mziki wangu. Yes. I think we all need to have managers. Yani ukishakuwa na a team behind you ambao wanajua nini music industry ya mziki inaendaje, inafanya vipi, I think haitakuwa ni ngumu kama watu wanavyosema, kwa sababu mimi I have a team, I have a management behind me. Yani wao ndo wanaoniongoza, wanaonielewesha. Kwa hiyo haijawa ngumu kivile. Inshallah ni jambo zuri. If it is gonna happen, then Mungu atakuwa na mipango mizuri, kwa sababu na imani nitakuwa niko kwenye sehemu nzuri. Ila for now we just met and tunafanya like this. Tutafanya vitu pamoja, ila ikitokea kama nitasainiwa, inshallah itakuwa ni jambo zuri. Wanafanya kazi nzuri, wanatuhamasisha sana sisi watu ambao tunaingia kwenye industry ya muziki, so waendelee kufanya wanachokifanya kwa sababu wanafanya mabadiliko, especially kwenye generation inayokuja. They are really making a big change. So shout out to wote, Nandy, Zuchu, MAUASAMA, wanawake wote, Mimi Mars, yani they are very dope na shout out to them.
Tutegemee kolabo za wasanii gani wa kike kwa hapa Tanzania?
Mimi hapa niko open up to any woman, yani mwanamke yoyote ambaye atakuwa yuko tayari kufanya mziki na mimi niko naye, kwa sababu I can switch. Naweza nika rap, nikaimba kawaida, nikaingia kwenye singeli, mdundiko nini. Kwa hiyo anybody, any woman fresh. Na Nandy 5, Nandy, Zuchu, Darasa, Diamond na Lady Jaydee.
Kwa nini hao?
Kwa sababu ni watu ambao wamechukua tasnia kwa namna ambavyo wao walikuwa wanataka waipeleke na wanaipeleka tasnia ile kwa vision waliokuwa nayo. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo wanayafanya na tunayaona na yanaonekana, sio kwa hapa tu bali kwa worldwide.
Okay.
Kwenye hii game nilichoona ni kwamba usikate tamaa, na kila mtu kwenye safari yako lazima atakuwa na mazuri yake na makwazo yake. Kwa hiyo tujaribu kuangalia yale mazuri ambayo watu wanatusaidia kuliko yale mabaya, kwa sababu kila mtu ana mapungufu. Nilikuwa niko kwenye management and I will be in a management and I will always be in a management, kwa sababu management ndiyo ilionionyesha njia ya kufika hapa nilipofikia. Bila management sidhani kama ningekuwa niko hapa. Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa kwenye management kwa sababu naamini working team, mkifanya kazi pamoja lazima kuna kitu kizuri kitatokea. Ni mtu wa kwanza ambaye ameniambia kwamba unaweza kuimba, kwa sababu nilikuwa naimba tu kawaida kawaida, akaniambia kwa nini usiimbe serious. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza ambaye amenifanya niamini kwenye kile ninachokifanya, na nadhani ndio maana mpaka leo hii ameamua kuendelea kunisupport kwa sababu aliniamini, yeye ndo wa kwanza kuniamini. So ametisha sana. Zipo collab, zipo, nimeshafanya na Tufi kama watu wanamfahamu cause yuko kidogo kwenye industry na ndio mtu ambaye alikuwa ananisaidia kwenye kurekodi, kutengeneza mziki, kufanya kila kitu. Tufi alikuwa yuko behind it and pia I'm looking forward kukutana na watu wengi. Yani collab zitakuwa ziko nyingi zaidi ya 4 au 5 na wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya mziki. Kwa hiyo collabs are there, na mimi sio kwamba sitaki shobo, ila niko open up. Yani mtu akitaka kuja ambaye ana idea ya amna
Hela tunayo. We got budget.
hela ipo tunaitafuta. Yeah, hiyo ni kweli kwa sababu hata mimi mwanzoni nilikuwa nashindwa kuamini, lakini kadri siku zinavyoenda unaona kabisa mtu anakubania mpaka akufanyie kitu kingine. Lakini sidhani kama ni system nzuri, na Sidhani kama ni kitu cha kweli kitafanyika kama tukiendelea kuumizana hasa kwa kingono, kwa sababu hizo ni zana za zamani na wanawake wanaweza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli kinaumiza na nimekiona, ila unatakiwa uwe strong na uamini nyuma yako kwamba kuna nani, na pia uamini kwamba lazima utafika kwa sababu una nguvu hiyo, yani kwa sababu kutakwa ni kitu cha kawaida, ila kwako wewe sasa kukubali kuachia au kujibana ili ufikie malengo yako.